Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Jakaya Mrisho Kikwete amesema serikali ipo tayari kutoa msaada wa hali na mali kwa vyombo vya habari binafsi hapa nchini ili viweze kutimiza malengo yao. Rais Kikwete ametoa kauli hiyo wakati akizindua rasmi studio za Azam TV zilizopo jijini Dar es Salaam.
Sote tunaguswa kwa namna mbalimbali ya shughuli nyingi ambazo mnazozifanya. Tunakula Azam,
Zindua studio hizo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete alifanya ziara kupita katika maeneo yote muhimu ili kuweza kushuhudia uzuri wa studio hizo zilizojengwa kwa thamani ya bilioni 53. Kisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa na haya kwa Watanzania.
Napenda kuchukua nafasi hii kuipongeza Said Salim Bakhresa Group of Companies kwa uwekezaji huu mzuri wenye tija, na hasa katika fani hii ya utangazaji, kwa kuwekeza katika studio hii ya television iliyo ya kisasa kabisa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Nina uhakika uwekezaji huu utakuwa chachu ya maendeleo na ufanisi katika sekta ya habari na utangazaji hapa nchini Tanzania. Baada ya kusema maneno yangu hayo mafupi, sasa napenda kutangaza rasmi kwa studio hii mpya ya Azam Television imezinduliwa rasmi. Nafurahi.
Kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Jakaya Mrisho Kikwete wakati akizindua rasmi studio za kisasa na zenye ubora wa kipekee kabisa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, ambapo pia aliweza kuzungumza masuala mbalimbali ikiwemo namna ambavyo serikali itakuwa tayari kabisa kuvisaidia vyombo vya habari binafsi hapa nchini. Mkuu wa makampuni ya SSB Said Salim Bakhresa na akatumia nafasi hii kutoa machache kabla Rais Kikwete hajahutubia wale ambao walikuwa wamejitokeza kwenye hafla hiyo ya kupendeza.
Chombo chetu hiki ambacho umekizindua leo kitatumika kuandaa maudhui yenye ubora na inayozingatia miiko na maadili ya kitaaluma. Never compromise on quality. Wataalamu wa Kiswahili watanisaidia katika tafsiri nzuri ya maneno haya yanayomaanisha kwetu ubora ndiyo msingi wa biashara, na watendaji wetu katika taasisi hiyo wataongozwa na misingi hiyo.
Na baadaye waziri wa habari, vijana, utamaduni na michezo Daktari Fenella Mukangara yeye hakusita kusema katika kipindi cha chini ya miaka miwili ambacho Azam TV imeweza kuleta mapinduzi makubwa tofauti na ambavyo walikuwa wakitaraji, huku afisa mtendaji mkuu wa Azam Media Riz Torrington na akapata nafasi ya kuweza kuzungumza machache katika hafla hiyo.
What you see here is the result of investment of over $31 million. And it's rising. This is a state-of-the-art equipment and facilities that enable Azam TV to set the pace in providing top-class entertainment to our viewers in Tanzania and right across the continent. As an indication, in our first full year of operation from December 2013, we sold over 200,000 decoder kits. And that's in Tanzania alone. That's the fastest growing take-up of pay TV that has ever occurred in Africa.
Uzinduzi wa studio za kisasa za Azam TV umefanyika jijini Dar es Salaam ikiwa ni mwanzo wa maboresho makubwa kwenye tasnia ya habari pamoja na muonekano mpya wa vipindi, lengo likiwa ni kukidhi mahitaji ya Watanzania wengi wanaotegemea vyombo vya habari ili kuweza kupata taarifa sahihi hapa nchini.